Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Hasna Sudi Mwilima. Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa fursa hii niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti ya wizara hii ya uvuvi. Nitumie fursa hii kwanza, Mheshimiwa Spika, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwapongeze waziri, naibu, makatibu wakuu na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi kubwa wanayoifanya. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kutoa pole kwa wavuvi wote wa visiwa vya Ukerewe kwa sababu kutokana na ongezeko la maji, mazingira yao ya makazi ambayo wamekuwa wanayatumia kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi yameathiriwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi tulikabidhiwa, mimi pamoja na wabunge wenzangu, tulikabidhiwa injini kwa ajili ya kuzipeleka kwenye majimbo yetu ambazo zimetolewa kwenye vikundi vya ushirika vya wavuvi kwenye majimbo yetu. Kwa hatua hiyo nipongeze sana wizara, na kimsingi hili ni jambo linaloonyesha wananchi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inasema na inatenda, kwa sababu kupitia ilani ya uchaguzi chama kimeelekeza serikali kuwawezesha wavuvi kupitia vyama vyao vya ushirika, na ndicho ambacho wizara inakifanya. Hongereni sana mawaziri na watendaji wote wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Uvuvi imefanya mambo mengi, na kupitia bajeti hii walioiwasilisha, ukiangalia kwa mfano ukurasa wa 94 imeongelea habari ya marekebisho ya sheria ya uvuvi ambayo kimsingi ilikuwa ni msingi wa malalamiko mengi sana ya uvuvi. Lakini tukienda kwenye ukurasa wa 131, wizara inaeleza namna ambavyo imetoa mafunzo kwa wavuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo makubwa haya yanayofanyika kwenye wizara hii ya uvuvi hayatakuwa na tija kama wananchi ambao ni wadau wa uvuvi hawatafaidika na mabadiliko haya. Na wadau hawa ni hawa kina mama wanaoenda kununua samaki, wanakaanga, wanapeleka sokoni kuuza, wavuvi hawa wadogo wadogo, kwa sababu katika wavuvi tulionao zaidi ya 90% ni wavuvi wadogo wadogo. Kwa hiyo ni lazima wafaidike na sekta hii. Sasa ukurasa wa 131, wizara imesema imetoa mafunzo kwa wadau 5,008. Kwangu mimi ni idadi ndogo sana, na ningependa kutumia fursa hii kuishauri wizara ili wavuvi hawa wafaidike na elimu hii, kwa sababu matatizo mengi tunayokutana nayo kwenye jamii ni kwa sababu wadau wa uvuvi inawezekana hawana elimu ya kutosha juu ya uvuvi endelevu. Sasa ili elimu iweze kuwafikia vizuri, wizara kwa sababu ina watumishi wachache, ni lazima ishirikiane na halmashauri zetu ili kwa kutumia wataalamu walioko kwenye halmashauri kutoka idara za uvuvi wawe na uelewa mzuri, lakini na uwezo wa kifedha kuwafikia wadau hawa wa uvuvi, kuwapa elimu kila wakati na kwa vipindi vingi kadri inavyowezekana. Kwa sababu jukumu hili likibaki kwenye wizara ina watumishi wachache, matokeo yake nini? Wanawafikia mara moja moja sana wadau wetu wa uvuvi, kitu ambacho kinawafanya wasipate hii elimu kama inavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mkutano uliopita wa Bunge tulipitisha marekebisho ya sheria ya uvuvi, sheria namba 22 na kanuni zake, ile ya mwaka 2003, na kifungu cha 8, kifungu cha 40 na kifungu cha 47 ndivyo vilivyofanyiwa marekebisho. Binafsi nilipiga sana kelele hapa kutaka maboresho kwenye eneo hili, lakini hoja yangu hasa ilikuwa ni kutaka ufafanuzi uweze kutolewa. Ni kwa sababu gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Sheria hizi zimekuwa zinatumika vibaya na baadhi ya watendaji, na matokeo yake wadau wetu wa uvuvi kule chini, wananchi wananyanyaswa sana kwa sababu ya sheria hizi. Na kwa sababu ya uelewa mdogo wa wananchi wetu kutozijua sheria hizi, wanakuwa waoga, wanakuwa wanashindwa kujitetea. Matokeo yake wanadhulumiwa, wananyanyaswa na kufanyiwa mambo mengine ambayo kimsingi wananchi wanatukanishwa na serikali yao, kitu ambacho sicho ambacho serikali inawatuma watumishi hao. Kwa hiyo ni shauri, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara katika utekelezaji wa sheria hii basi kuwe na miongozo ambayo itafanya watumishi wanaoenda kwenye maeneo ya chini kule Badala ya wananchi kunyanyasika, mgambo anajisikia tu, askari anajisikia, anaenda mahala anaomba pesa, anawasumbua wananchi. Shughuli yoyote ile itakayokuwa inafanyika kwa ajili ya kuzuia uvuvi haramu, kuwe na wataalamu wa uvuvi ambao wataelimisha wananchi, wanajua taratibu na sheria za uvuvi, badala ya mtu yoyote kwenda mahala popote sokoni, kina mama wanauza samaki, anaenda mtu anawabuguzi kina mama pale, anawanyanyasa, kitu ambacho kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, kinatukanisha serikali na wananchi wake. Na haya yanafanyika na watumishi wachache kwenye wizara hii ya uvuvi. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoshauri, wizara wakati wa utekelezaji wa sheria hii ihakikishe kwamba katika operesheni zozote, katika matukio yote yatakayokuwa yanafanyika katika kuzuia uvuvi haramu, basi kuwe na wataalamu wa uvuvi ambao watasaidia kuelimisha wananchi juu ya mambo haya. Wakati mwingine inatokea, Mheshimiwa Naibu Spika, operation inafanyika, fine, ni jambo jema, lakini unapoenda kumkamata mvuvi kwamba na uvuvi ana nyavu zisizostahili, yule mvuvi amenunua kutoka dukani, anapaswa akamatwe yule mwenye duka badala ya huyu mvuvi ambaye amenunua kutoka kwenye duka na mwenye duka amemwelimisha kwamba ni nyavu sahihi, unakuwa humtendei haki mvuvi huyu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa.